Sawa, leo nimekutana na dada yangu Jennifer Kiaka maarufu kama Odama, na ni uzinduzi wa mabalozi wa vikoba endelevu. So Odama ni balozi pia wa vikoba endelevu, tunaongea naye hapa kuweza kujua zaidi kuhusu hili. Hongera sana kwanza pia kwa hiki ambacho mmekitambulisha leo.
Asante sana, nashukuru.
Nataka uniambie ilikuwaje rahisi ukaamua kuwa balozi wa vikoba endelevu? Naamini kuwa balozi kuna kitu unakiona, na sababu ya msingi iliyopelekea kukubali kujiunga ni kitu gani?
Kimsingi kwanza mimi ni mwanachama wa New Vision Vikoba Group, na ili jambo la ubalozi limetokea kwenye taasisi yetu ya YEMCO. Kwa hiyo kwanza niwashukuru sana kwa kuona kwamba ninafaa kuwa balozi, lakini kiuhalisia ni kweli ninafaa. Kwa hiyo leo ni rasmi nimetangaza kuwa balozi wa vikoba endelevu. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunavifikisha vikoba mbali, mtaa kwa mtaa, mikoani, vijijini kote. Unajua watu wana uelewa mdogo sana kuhusu vikoba. Yes, kwa hiyo na kikoba ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo wote wakielewa hivyo itawasaidia katika njia tofauti tofauti. Yes.
Kuanzisha vitu kama hivi ina maana gani? Kwa sababu tukiangalia miaka 4 nyuma, mitatu, watu walikuwa na uelewa mdogo sana kuhusu vikoba, lakini leo mnakuja na jambo kama hili kama balozi. Unadhani hii ina maana gani kwa jamii kwa ujumla?
Kama ulivyosema vikoba vilikuwepo na ila watu walikuwa wakivichukulia katika hiyo, yani vikoba vitu kama lokoloko hivi. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amevipa thamani, vimekuwa standard. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi kama mabalozi, kazi yetu kubwa ni kuwafikia wale wote ambao walikuwa na uelewa mdogo, waweze kuelimishwa, waweze kujua umuhimu wa vikoba, na ninaamini watakuwa wamepata kitu kikubwa sana. Yeah.
Safi. Mimi ni shabiki yako kwenye sanaa, nimekufuatilia zamani sana, tangu kipindi cha Shumileta kile unageuzwa kuku na vitu kama hivyo. So tumeangalia sana kazi zako kwenye muziki. Tunaona wasanii wakifikisha miaka 15, 20 wanafanya sherehe ya kusherehekea miaka fulani kwenye kazi zao. Kwako wewe pengine kwa wasanii wa filamu ni nadra sana kuona mnafanya vitu kama hivyo. Hujafikiria siku moja ukaandaa hata kitukio cha kufurahia safari yako ya sanaa kuanzia ulivyoanza mpaka hapa?
Nimeshafikiria, lakini sasa nikielezea sana nitakuwa kama nafungua kitu hivi. Mimi niseme tu kwamba wale mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia muda mrefu, kama wewe ulivyosema umetoka na mimi kuanzia kwenye Shumileta, maanake umekuwa na mimi kwenye kazi zangu zote. Wategemee kitu kizuri ambacho naamini watakifurahia sana.
Miongoni mwa tamthilia bora pia ambazo umeandaa, Nuru, Fungu Langu, hongera sana kwa Nuru, Tunu, sorry, nimechanganya majina, Tunu na Fungu Langu. Hongera sana kwa zile kazi.
Asante.
Mwaka huu pengine tunatarajia kuona vipi vikubwa kwa Odama? Huu ni mwezi wa 5 tunaanza.
Niseme tu wale mashabiki zangu ambao tulikuwa nao toka tulikotoka, lakini mwaka jana nilikuwa na series ya Fungu Langu. Mwaka huu sina muda mrefu nitatangaza series yangu mpya na ninaamini kabisa wataipenda. Yeah.
Kuna ambao kidogo ni wavivu kufuatilia zile episode moja baada ya moja, wanatamani sana kuona labda tunapata single movie labda. Kidogo mmekuwa mnatunyima sana mashabiki pengine ambao tunatamani kuona tu filamu ya masaa mawili imeisha. Hizo vipi?
Mimi binafsi mwaka jana nilifanya filamu ya Kitovu cha Kifo. Yeah. Kwa hiyo pia na utaratibu wa kufanya series na kufanya filamu. Kwa wale mashabiki zangu kuna namna ambavyo nawapatia filamu na series pia. Yes, yeah.
Umeniambia uko busy kidogo na una haraka. Swali la mwisho, kumuona Odama kwenye matukio ni nadra sana, sio mtu wa kutokea mara nyingi. Uwaga pengine haupate mialiko au haupendi sana kutoka na vitu kama hivyo, kukuona kukupata ni kipengele.
Hapana, mimi mialiko naipata tu. Naipata vizuri tu, lakini labda mialiko inanikutaga niko kwenye vitu vingine. Hilo siwezi kulisemea sana, lakini to me sioni kama ni tatizo. Mwaliko ukija nikiwa free basi najumuika na wenzangu.
Lakini ukinikuta niko busy kwenye kazi zangu, basi nakuwa busy ya kazi zangu. Lakini all in all kila kitu kinaenda sawa.
Ushauri kwa wadogo zako, wasanii wenzako ambao wanakuja, vijana ambao wanapenda sanaa. ODAMA tumekuja muda mrefu mpaka leo heshima yako iko pale pale. Watu wanakupenda jinsi ambavyo unafanya kazi zako na unavyojiheshimu kwenye jamii na vitu kama hivyo. Una lipi la kuambia watu kuweza ku maintain nafasi zao kwenye jamii kama wewe na wengine?
Kikubwa ni kwamba wa focus kwenye kile kitu ambacho wanakipenda na wanachokiamini. Wawe na subira, waombe Mungu sana. Kila kitu kina nyakati na majira. Naona ya. Kwa hiyo wajitahidi sana kusimamia kile ambacho wanakiamini.
Niseme asante kwa nafasi yako.
Nashukuru sana, mimi pia nashukuru sana. Yeah.
Get in the know, come on and get with us. We've got it all, the news that's a must.